Bunai Adam, enyi watoto wawili wa Adam. Lakini pale anaposema ya bani Adam, enyi wanadamu, na basi ni wanadamu. Sasa kama wanadamu wale ni wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam awahusimia, si wale wanadamu waliokufa kufa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii aya inathibitisha. Aya nyingine bwana haigusi. Kuna aya nyingine imemwambia Mwenyezi Mungu katika kuchagua kupambanua Waislamu wema na waovu atamchagua mtume yashtabi ni fi'il mudhari, hiyo pia haigusi. Mungu anakuja anaipinga kwa ulalamishi tu, wakati qul anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile aya iliyotoka katika sura Baqara, wa bil akhirati hum yuqinun alladhina yu'minuna bima unzila ilayka, wanasema waaminio ni wale wenye kuamini yaliyoteremshwa kwako, wama unzila min qablika, na yaliyoteremshwa kabla yako. Nini mlioteremshwa hapa? Ni wahi wa kinabii ulioteremshwa kwa mtume na wahi wa kinabii ulioteremshwa kabla yake. Wa bil akhirati hum yuqinun, nao wanayakini na ule wahi wa kinabii utakaoteremshwa baada yake. Bil akhirati haikusema bil yaumil akhira, imesema wa bil akhirati, yatakayekuja baadaye. Wao wanataka kuirasiti kama bil yaumil akhir. Hapa Mwenyezi Mungu hajatumia neno bil yaumil akhir, amesema wa bil akhirati, na wanayakini yale yatakayokuja baadaye. Ni yapi? Ni yale yanayotajwa, madhumuni yanayotajwa katika aya hiyo yaliyoteremshwa kwa Muhammad ni wahi wa kinabii ulioteremshwa kwa Muhammad. Kabla yake ni wahi wa kinabii ulioteremshwa kabla ya Mtume. Wa bil akhirah, itakayokuja baadaye ni wahi wa kinabii utakaoteremshwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi sasa ndizo aya hizi, thumma yatiyannahum rusulun minkum, bila shaka takujieni mitume kutoka miongoni mwenu. Ushahidi ndio hivi, wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam watapatikana manabii, masidiki, mashahidi, hii pia hajaipambanua. Mungu anasema wenye kumtii Muhammad watapatikana manabii, masidiki, mashahidi na maswali. Yeye anakataa. Kuna aya Mwenyezi Mungu anasema katika kupambanua Waislamu wema na waovu, Mwenyezi Mungu yashtabi min rusuli man yasha, atachagua katika mitume yake. Yeye pia hajaipambanua, anasema tu kuna nabii kwamba mchezo. Sasa watu wanataka kuruka kuuliza swali jepesi sana. Kuna aya moja ambayo anasema hakuna mtume baada ya Muhammad, hujatupwa mpaka leo. Tunang'ang'ania khatamun nabii, tunakwambia khatamun nabii maanake muhuri kwamba Muhammad ni mbora wa mitume wote waliopita na watakayekuja, na ubora wake ni kwamba watapatikana wafuasi wake ambao watakuwa na daraja ya unabii. Sura An-Nisa aya 70, Mwenyezi Mungu anasema waman yutii llaha, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu wa rasula na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, hao ni miongoni wale walioneemesha Mwenyezi Mungu minan nabii, manabii, wasiddiqin na masiddiq, washuhada mashahidi, wasalihin na masalih, wa hasuna ulaika rafiqa, na hao ndio marafiki wema. Mungu anatuambia mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabii, masiddiq, mashahidi, na wanasema hakuna nabii atakayepatikana. Wewe hawakumsikiliza Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu anasema manabii, masidiki, washahidi watapatikana, wewe unatakiwa utoe aya inayosema hakuna nabii atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi uko wazi kabisa, lakini mimi ninachofurahi, najua wewe utaendelea kung'ang'ania hapa, sio kwamba huna aya, utang'ang'ania hiyo, ila hao watu wanasikiliza hawa wanaenjoy, wanajifunza, wanapata elimu na kishaondoka. Wakati wa kulala kila mtu atakuwa na maongezi yake. Jana tumefika Mombasa, watu wanaongea wameelewa. Sasa wangu wanakuelewa hata
Muda, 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 muda. Waislamu, takbir, takbir, Allahu akbar. Ndio maana tunakaa hapa kwa kila mmoja awe makini na kila mtu awe anasikia. Kwa hiyo aya ile iliyotafutwa ya mimbari haijapatikana mpaka sasa. Alafu kwenye ile sura ya 7 aya 35 ameng'ang'ania kuna neno kul, na pale neno kul halipo. Sasa bora isome hiyo aya alafu tuone kwamba hiyo neno kul analolisema kweli lipo.
Mwenyekiti, nasema rukuu inaanza na kul, inaandikwa tano. Kwanza rukuu inapoanza utakuta kul tano hapo.
Shekhe, sikiliza. Shekhe, katika pointi yako ya msingi umesema aya inaanza na neno kul, lakini kabla ya hapo shekhe, uking'ang'ania
Kusoma aya ni sawa, rukuu hiyo inaanza na kul, sawa na
Shekhe,
rukuu inaanza na kul. Rukuu mwingine nani mwingie tena wewe? Aya.
Shekhe, katika
Maneno nimesema kuli inaanza kwenye rukuu.
nakubali
Sema anza rukuu na kwanza.
nakubali
Anza rukuu na kusoma kama haya kusema kuli.
kwanza tukubaliane kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu anasema id'u ila sabili rabbika bilhikma, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima. Sasa shekhe, kila wanaposema kwanza wanatoa nguvu kubwa sana. Mimi nampongeza sana mahali shekhe hapa, anaonekana kuwa ni mwalimu bora, hatumii defensive mechanism kama wewe, unasimama wima, unajikaza mpaka jasho linatoka katika maneno. Nachokuomba, ita watu katika kundi lako kwa kutumia hekima. Kwa sababu hiyo basi mimi naomba nisome aya. Bahati mbaya kabisa mstaafu wako unataja aya kinyume, tofauti tofauti, 34 kwa 35, 36 kwa 34. Hizo zote ni dalili tosha kwamba kitabu unachokitumia cha 1900. Aya inasema ya bani Adama imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun.
Sadakallahu alazim.
Lakini kabla hapo, naomba nikurudisha kwenye pointi ambayo wewe umekuwa king'ang'anizi juu yake. Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya, katika sura ambayo tumetoka kuinukuu sasa hivi, aya ya 40, Mwenyezi Mungu mtukufu anatumia ya bani Adama. Kama hii ni kurusha kule na kung'ang'ania kama kwamba kumepigwa muhuri unaong'ang'ania kwamba kule nyuma Mwenyezi Mungu mtukufu anazungumzia khatama nabii. Sasa wewe shekhe unang'ang'ania neno moja khatama. Sasa kilugha, nataka nikupeleke kilugha, kwa sababu lugha ya Kiarabu Mwenyezi Mungu ameisifia kwamba ni lugha ya wenye akili. Lugha nyingi zimetolewa maneno kutoka kwenye Kiarabu. Sasa sikiliza nikwambie kwamba katika Kiingereza nacho kimetolewa maneno kutoka kwenye Kiarabu, inasema hivi: you can only say what part of speech the word is by saying the work it does. Utasema tu neno hili limesema nini kwa kutazama limefanya kazi gani. Shekhe, kabla ya kutumia nguvu kubwa sana defensive mechanism, turudi kutumia hikima. Usiingize maneno, hiki kitabu ni kitakatifu, kulu limetoka wapi? Tumia hekima kuwaita watu, usitumie vimacho.
Sadakallahu alazim. Asante sana. Huyu ndugu yangu anapinga kwamba neno kuu
Neno